Leo ni tarehe 9 mwezi wa 11 2025. Magazeti ya Kenya, baadaye tukianza na Taifa Leo inasema why Trump deputy is coming to Kenya. Naibu rais wa nchi ya Amerika, Marekani, anatazamiwa kuingia Kenya tarehe 25 mwezi huu wa 11. Sasa swali liko pale ni mbona Rais Trump atumane naibu wake katika nchi ya Kenya? Hiyo ujio wake unamaanisha nini? So why Deputy President ya America apate kutembelea Kenya? So kuna mengi pale wanasema labda kuna juzi wakati rais wetu alifanya ziara ya kimataifa pale Marekani ambapo alitazamiwa kuingia pale na wakaongea mengi. Sasa matokeo yake Trump mwenyewe, kumbuka America is a superpower. America is a superpower. So why they are just nini? Wanakuja mbona JD Vance hatembele nchi ya Kenya? So hapo ndio, hiyo ndio headline katika Taifa Leo, Daily Nation. By the way, hapa kuna wale wanaharakati activist kutoka Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, baada ya serikali ya Uganda kusema watu hao hawakuingia ndani ya nchi ya Uganda. Sasa finally baada ya wanaharakati wa Kenya na familia za Kenya wa akina Bob Njagi na Nicholas Oyoo kufanya maandamano kuhakikisha ya kwamba waachiliwe, finally, kumbuka mkuu wa polisi wa Uganda alisema ya kwamba hao watu hawakuingia Uganda wala hawaonekani, lakini finally walitoka Uganda wakaachiliwa, na wamesema ya kwamba kwa siku 38, 38 days walikuwa wanapitia mateso na walikuwa kwa kituo cha jeshi, so hawakufungwa kwa polisi, walichukuliwa kwa kituo cha jeshi, so walipata mateso mengi sana kulingana na Oyoo na Bob Njagi wenyewe. Kumbuka ni The Daily Nation. Hapa Ruto now eyes Kalonzo tough in 4 days blitz in Kitui, Makueni and Machakos. Hii ni ziara ambayo Ruto alienda kucounter. Makumbuka ngome ya Ukambani ni huko, ngome ya Ukambani pale, ile ni ngome ya Kalonzo. Sasa Ruto ameamua kuweka kambi pale ili aende ku win ama anaangalia kura za wapi, za Ukambani. Hapa tukiangalia The Standard, yes, tukiangalia The Standard hapa, headline katika The Standard leo ni Tortured in Kampala. Tortured in Kampala, nikikuonyesha sio mbaya. Tortured in Kampala. Hiyo pato ni story ya mzima ya Bob Njagi. After 38 harrowing days in captivity in Uganda, Kenyan activist Bob Njagi and Nicholas Oyoo tortured returned home yesterday. The relief palpable, but the pain visible. Abducted in Kampala and allegedly tortured by military forces. The pair were reunited with their families amid jubilant celebrations. Their ordeal stark reminder of the tragedy of human rights in the region sparked regional outrage and high-level negotiations, including former President Uhuru Kenyatta and ultimately securing the freedom. Kumbuka walikamatwa pale nchi ya Uganda, na baada kukamatwa pale, kumbuka walienda kutetea haki za wale wa Kizza Besigye ambaye amekamatwa saa hii ako kwa gereza. Makosa ni kisiasa. So walipoenda kumtetea wakakamatwa, wakatekwa, sio kukamatwa, wakatekwa, wakatupwa ndani. So baadaye Wakenya na familia kujaribu kucomplain, wakasema ya kwamba hakuna hao watu, hakuna stakabadhi ya kuonyesha waliingia katika nchi ya Uganda. Aha. Taifa Leo. Taifa Leo, headline ya Taifa Leo, Tulivyoteswa Uganda. So ni Bob Njagi na Nicholas Oyoo wanaelezea jinsi mateso waliopitia Uganda. Ukiangalia hapo, hiyo ni newspaper ya inaitwa by the way, sikuonyesha, nilikuwa nataka nionyeshe hii ni The Standard. The Standard, ukisoma hapo nasema tortured in Kampala. So Taifa Leo inasema mbona deputy president wa Amerika wa Trump atembee nchi ya Kenya, na hii ni tulivyoteswa Uganda. So hapa katika Taifa Leo tulivyoteswa Uganda, huyu ni Bob, wanaharakati Bob Njagi na Nick Oyoo wakisema walivyoteswa na kutendewa unyama kwa siku 38 wakiwa kizuizini katika kambi ya jeshi ya Uganda, licha ya nchi hiyo kukanusha ya kwamba hawakuingia. Just imagine, mkuu wa polisi wa nchi ya Uganda, wakati malalamiko kwa familia na serikali ya Kenya wakisema ya kwamba watu wetu waliingia ndani ya nchi ya Uganda, Bob Njagi na Nicholas Oyoo wako wapi? Msemaji wa polisi wa Uganda akakuja katika vyombo vya habari na akasema ya kwamba watu hao hakuna hata stakabadhi za kuonyesha ya kwamba waliingia pale, lakini hapo hapo walikuwa kwa kambi ya jeshi wanateswa pale, ni wanaharakati. Magumu hayo. By the way, kwenda ndani ukisoma ukurasa wa ngapi? Oh, hapa juu kuna Trump atuma naibu wake kuzuru Kenya. Makamu wa rais wa Amerika JD Vance kuzuru Kenya Novemba tarehe ngapi? Tarehe 25. So tarehe 25 tunatarajia kuwa na mgeni mkubwa. Kumbuka Amerika kuzuru Afrika na haswa kuzuru Kenya sio jambo dogo. Ehe, Kalonzo asaka nyota ya Raila. Wachanganuzi wa siasa wamesema ili ikiwa wazi kufuatia ziara yake maalumu ya kumuenzi Raila Odinga aliyofanya Alhamisi katika makazi ya Oboda. So anasema hapa ya kwamba baada ya Raila kukufa, kumbuka Raila ijulikane ya kwamba Raila walikuwa wametembea na Kalonzo for long time. Kumbuka around four times, four, three times Kalonzo amekuwa naibu wakisaka kiti cha urais wa Kenya. Kalonzo amekuwa naibu wa ndiye alikuwa deputy president, yani wangechukua ndiye alikuwa kinara mwenza wa Raila Odinga. So Raila angechukua urais, Kalonzo ndiye angekuwa. So ni watu wametembea pamoja kwa muda sio mmoja, kwa muda mrefu. So alipotembea pale, wanasema wachanganuzi wamesema ya kwamba hilo ziara huenda ikawa ni Kalonzo anataka kutafuta nyota ya Raila vile walitembea na yeye kwa ziara ya kisiasa kwa muda mrefu. By the way, hapa katika ukurasa wa 10 wa Taifa Leo kuna story ya ajabu sana. Samia Suluhu aendeleza msako wa viongozi wa upinzani pale Tanzania. In fact, Tanzania tuko na shida. Tanzania yetu iko na shida. Sasa hii wanasema ya kwamba baada ya uchaguzi ambao ulitendeka ndani ya nchi ya Tanzania, na uchaguzi observers SADC, wale ambao wanaenda kuobserve watu kutoka nje wameenda kuobserve, yani wanaenda kuangalia uangalizi kila nchi wakati upinzani unakanga pale kuna watu wanatumwa na Umoja wa Mataifa, wengine wanaenda kama wanaharakati kwenda kuobserve uchaguzi vile unatendeka. Kuna nini? Observers walisema ya kwamba ule uchaguzi ulitendeka ndani ya nchi ya Tanzania haukuwa na uhuru wala haki, au kuwa huru na haki. Maana ukiangalia uchaguzi ule ambao ulitendeka pale nchi ya Tanzania, watu walikuwa maandamano na ni wengi tena. Alafu the turnout ya uchaguzi wa Tanzania ilikuwa ni 98% turnout, yani kati ya watu milioni 37 registered voters wenye walivote Ni 32 million. Kati ya 37 ni 32 million, ni kama ni nomo. Na ukiangalia watu, ukiangalia mitandao kutoka nyuma, uangalie ile siku yenyewe watu walisusia uchaguzi. Haya, kama walifanya, kulikuwa na vita, kuna wenye walikuwa wanataka kwenda kuvote, lakini kwa sababu ya vita wakahofia. Lakini kulingana na takwimu inasema ni 98% walifanya voting. So kulingana na observers walisema ule uchaguzi haukuwa huru na haki. Sasa hapa habari ambayo inatufikia saa hii katika ukisoma Taifa Leo, ukurasa wa 10 nasema ya kwamba Samia Suluhu aendeleza msako wa viongozi wa upinzani. Kumbuka Tundu Lissu ambaye ni kiongozi rasmi wa upinzani wa nchi ya Tanzania. Tundu Lissu ambaye ni kiongozi rasmi wa nchi ya Tanzania amekaa ndani kutoka mwezi wa Aprili juu ya kisiasa. Kosa kuwa mwanasiasa tena mpinzani. Wamemweka, wamekuja kumfungulia siku mbili kuelekea kwa uchaguzi. Na hapo wananchi wenyewe wamesema wataandamana. So walikuwa wamemtega, wamwachilia kenda nje tena waende wamshike tiende amechochea maandamano, akakuwa na akili akasema sitoki mpaka hiyo siku ifike na nitoke. So walikuwa wamemtega. Tundu Lissu alikuwa ametegwa ili atoke, akitoka tena maandamano ilikuwa wanasema yeye ndiye alichochea maandamano tena akamatwa rudishwa. Sasa alikaa mchanja kwa sababu Tundu Lissu ni mtu msomi, ni mwanasheria by the way, akasema sitoki. So hapo sasa saa hii kuna viongozi machina ya watu kuanzia saa hii watu 200 na ngapi? Watu 240, 240 people saa hii wamekamatwa na wameshtakiwa makosa ya uhaini ambayo finally ni kunyongwa. Kuna watu wamekamatwa saa hii ndani ya Tanzania na ni wapinzani, watu wa chama cha Chadema. Kumbuka Chadema ndani ya nchi ya Tanzania ndicho chama kipekee chama kipekee, chama cha upinzani. So saa hii watu 240, watu 240 wamekamatwa, wanatarajiwa kwenda kushtakiwa kesi ya uhaini, eti ya kwamba wao ndio waliandaa maandamano. Wakiwemo wanasiasa na pia wanaharakati wa mitandao. Kuna wale watu wa mitandao wanakaa mitandaoni na kuelimisha. Sasa inasemekana ya kwamba wengi wa waliokamatwa ni viongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema cha Tanzania. Tanzania imeanza kuwakamata viongozi wa upinzani ambao serikali inadai kuwa walisababisha ghasia zilizotokana baada ya uchaguzi wa urais wiki iliyopita. Chama kikuu cha upinzani Chadema na baadhi ya watetezi wa haki za binadamu wanasema maafisa wa usalama waliwaua zaidi ya watu 1000. So kulingana na takwimu ya watu ambao waliuawa pale ni watu zaidi ya watu 1000. Watu ambao waliuawa ni zaidi ya watu 1000. Na ujue ya kwamba kufika saa hii kuna watu wamekosekana. Kuna watu wamekosekana waliko. Yaani tukiongea saa hii hapa hivi Tanzania kuna watu waliuawa na uliona katika mitandao wameanza kusikwa na matractors. Watu walio sasa wanataka serikali inakataa sio 1000 bali wao wataki kusema ni namba ya watu walikufa ni wangapi. Wanataka kusema, hawataki kusema takwimu ya watu ambao walikufa ni wangapi. Lakini kulingana na hapa katika nasemekana wapi hapa. Baadhi ya watetezi wa haki za kibinadamu wanasema maafisa wa usalama waliua watu zaidi ya 1000, huku serikali ikipinga idadi hiyo bila kutoa takwimu rasmi ya vifo. So wanaharakati wanasema wa haki za binadamu wanasema watu zaidi ya 1000. So inawezekana kwa 2000, 3000, 4000, lakini serikali inakataa, lakini haitaki kupeana takwimu ya kwamba watu ambao walikufa walikuwa wangapi. Hiyo ndio hali halisi ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wametajwa wengi, majina yamepeanwa pale, watu 10 maarufu wa chama cha upinzani cha Chadema ambao wanasakwa saa hii waende kustakiwa kunyongwa. Juu ya nini?
Juu ya siasa na maandamano ambayo yalitokea huko upande wa Tanzania. Aha, nikiingia katika dondosa hapa na pale. Hapa ni vioja mbalimbali. Dondosa hapa na pale, hapa ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 12. Ehe, hapa ni Msambweni Kwale, Chombi Mkonogamu atengwa na wenzake kwa kutochangia shughuli za kijamii. Kuna jamaa hapa mmoja muungwana, yeye anapenda katika sherehe, party after party aogopi, lakini kuchangia ndio shida. Ehe, mkienda katika sherehe fulani, yeye kwa kukula kumbele. Anasema licha ya kukua anafanya kazi ya pesa mingi, lakini maneno ya matanga yeye kuchanga yuko. Maneno ya harusi kuchanga yuko. Nini ya michango ya kuchukua watoto shuleni hayuko, lakini kwa kukula ako mbele. Aya, mkisikia kuna party mahali ya labda kuna mahali pa bash, birthday, ako wa kwanza kukimbia huko na mbele, lakini kwa kuchanga hayuko. Sasa juzi wakaandaa sherehe, wakachinja mbuzi, wameandaa paka wameweka sasa, wameleta kwa meza ili kupakuliwa. Wakasema before tupakue sasa tuchange pesa kwanza. Jamaa kama kawaida, yeye hajawahi kuwa na pesa, hajawahi changa. Wakasema kufika hapa kama uchangi, toka nje. So jamaa kafanya nini? Akatoka mbele ya mulo. Ndugu yangu, changa kama wewe unapenda, ukipenda kukula na wewe changa. Nitoke hapo upande wa Msambweni Kwale nikimbie paka Kisauni Masinga. Acharaswa kusumbua mchane wa kaka yake. Chumbi, buda mmoja kijijini hapa alijipata babaya alipocharaswa na kufungwa kwa kamba siku mzima kwa kusumbua mchane wa ndugu yake. Hapa ni kaka ambaye alipoteza ndugu yake mpendwa baada ya mazishi, akaanza kunyemelea mke wa semeji yake mke wa kakake. Mke wa kakake akamkataa, hamtaki, anaanza kumlazimisha. Sasa ikakuwa ni kisasa hapa na pale, ikabidi mpaka majirani waingilie. Jamaa akamatwa akapewa yake, na baada yake ndio huyo akafungwa kamba siku mzima, akasema ya kwamba nimeachana, sitawahi rudia tena. Nikutoe upande wa Kisauni Masinga, nikuchukue mpaka Shanzu Mombasani. Kumbuka ni dondosa hapa na pale. Mwanadada akaribia jirani yake aliyepatiwa lifti na mumewe. Hapa ni ishu mzima mahali ambako watu wanaishi kwa ploti moja. Sasa jamaa kitoka kazi kuja nyumbani akaona jirani yake mwanadada anatembea na mvua ina karibu kuingia. Sasa kuanza kukunya. Sasa akaona sasa nienda sielekea nyumbani na huyu ni jirani yangu, si nimubebe. Akampea lift kulingana na wadokesi. Akampea lift kuelekea wapi? Kuelekea nyumbani. Ndugu yangu, kufika nyumbani wakapatana, mke wake akaspot ya kwamba gari yake ya mume wake mwanadada jirani yake akisuka, ikaleta kisasa pale mpaka majirani pia wakafanya nini? Wakaingilia ili kusuluhisha. Demu amni kutoa upande wa Shanzu Mombasani ni kupeleka moja kwa moja paka wapi? Paka Dikir Transmara. Demu adai pasta alikuwa kisiki kumpa mchumba. Sasa hapa ni issue mzima, hapa ni upande wa Masaini Transmara pale ambapo demu dada yake ambaye ni mapacha na ni mapacha wanaofanana, aliye ambaye alikuwa amepangiwa kufanya harusi. Sasa pastor hakujua ya kwamba huyu ni yule wa harusi ama ni mwingine. Sasa siku moja wakiwa kwa mkutano wa kanisa, akasimamisha huyu ambaye sio yeye, huyu ambaye sio yeye yule anafanya harusi, na alikuwa naye pia anaanza kutafuta mchumba. Akasema huyu anaenda kufanya nini? Huyu anaenda kuolewa huu mwezi Disemba, so sitaki kuona mwanaume yote, msitume makaratasi hapo. Akamharibia mpaka yule mwenye alikuwa ameanza kumkaribia akamtenga. So alionekana kiteta ya kwamba pastor alimuharibia. Hapa ni kutoka ya mwisho kabisa. Machanga Embu asutwa kuruhusu baba amsaidie kunasa kipusa. Hawa ni wale wa Mungu, wanaume mabwege.
Hapa ni mwanaume mmoja, polo mmoja, ambaye alitaka kuoa lakini hajui kutupa mistari. Yaani wanaweza ongea na mwanamke, anaongea habari yako mzuri, naendeleaje, nimesoma nini, kufika mahali ya kusema sasa hapa mahali imefikia, wacha nataka tufanye hivi, hiyo ndio shida. Sasa marafiki zake wamemsii, wanamtumia lakini hajui kukatia. Sasa finally aliambia baba yake akamkatia, Akaenda kumtongozea msichana. Sasa vijana marika yake wakamwambia, wewe ni mtu mbusi sana, mbona unafanya nini? Unaruhusu ujinga kama hiyo eti baba yako akutongozee? Kwani akikumtongozea akifika nyumbani itakuwa aje? So hayo ndiyo baadhi ya mambo tulionayo katika magazetini leo katika uchambuzi wa magazetini. Kumbuka tuko live huko, naona katika live huko Omogaka Matembe Chegesora Ben, hebu tuchambulie. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Hapa ni Facebook Live. Thomas Nyakundi, umefungua. Ndio, kumbuka kila siku kutoka saa hii tutakuwa tunakuja live kutoka hapa tukichambua magazetini leo. Thank you very much kwa wale ambao mmetufuatilia. Kwa kumbuka tulikuwa live upande wa Facebook na tutakuwa pia live kwa YouTube officially, na hapa ndio chanzo na bado tutaendelea. Thank you very much for being with us. Mungu.